Just pray that you really follow me. And I want you never again to be what you have been. Usiwe tena vile ulivyokuwa. And by God's grace you shall be. You are going to be transformed by God's power through His word. There's going to be happen real transformation in your hearts for the great testimonies that God shall bring to you this morning. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Tamani baraka zinazotajirisha zisizochanganya na majuto ziko hapa. Huko unakwenda, huko unakokaa, nakupenda, I love you. Na Mungu, unajua ni Mungu amekuleta. Mungu amekuleta, mimi sikufahamu. Mungu amekuleta, anakupenda. Anakupenda. Soma pale.
Itakuwa utakaposikia sauti,
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, njoo uisikilize sauti ya Bwana Mungu wako.
itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Kwa bidii, manake huje mara moja unakaa huko huko. Unakuja as frequently as you can, as often as you can. Endelea.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote
Kutunza kuyafanya maagizo unayoyasikia.
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Shangilia kwa makofi. God promises to glorify you over and above all the nations. Hallelujah. If only you hearken unto him diligently and comply and do exactly what God commands you to. God promises to glorify you over and above. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mito ya baraka hiyo ikusaidie. Hiyo ikusaidie kwanza, ni kweli ambayo haipingiki. Ndio maana tuliokoka. In the course of our salvation, the devil has been working out to bring us evil teachings that again draws away from God. Baada ya kuokoka, shetani ameleta mafundisho yanayotuondoa kuja kumsikiliza Mungu ambao hatukuanza na hayo. Achana na hayo. Unanisikia? Baraka za Mungu zinatajirisha. Tena hachanganyi baraka zake na majuto. Anaposema uje usikilize sauti yake, na unakuja kusikiliza sauti yake, Mungu hapa ametufunulia vitu ambavyo ndio msingi wa wewe kuziona baraka za Mungu zinazotajirisha. Unanisikia? Nikiwa na miezi 5 baada ya kuokoka, Mungu asema I'll teach you a new thing and you understand. Nitakufundisha jambo jipya utalielewa. Hakunifundisha mpaka baada ya miaka 20. Nataka sadaka ya maendeleo uone vile ambavyo ina nafasi ya kupeleka juu watu washangae. Shangilia kwa makofi. Sadaka ya maendeleo ambayo Mungu ametufunulia, makanisa yote wamepokea, ni sadaka ambayo Mungu anaahidi kuwatajirisha wale wampendao. Sadaka ya maendeleo inapima upendo unao kwa Mungu. Unampenda Mungu kiasi gani? Mungu anasema wale wanipendao, Musa waambie wanitolee sadaka yangu, wanijengee pale. Sio kila mmoja, sio kila mmoja atamjengea patakatifu, ni wale wampendao. Kama wewe upo unanisikia, mpende Bwana Mungu wako, pende Bwana Mungu wako, mpende Bwana Mungu kwa moyo wako, kwa nguvu zako zote, akuridhishe utajiri. Utajiri anakuridhisha, hauchangani majuto. Bwana asifiwe. Mithali 8:21. Anza na Mithali 8:17 na 21. Baraka za Mungu zinatajirisha. Umekuja hapa, Mungu amekusudia akutajirishe. Haya yameletwa kwako kwa sababu ametuahidia kuleta mito ya baraka. Anajua atafunulia mambo ya kuyafanya, utayasikia, utayatenda, ataleta mito ya baraka kwenye maisha yako. Mithali 8:17 na 21.
Nawapenda wale wanipendao,
Napenda wanipendao. Mungu anaweka wazi, God loves those that love him. God loves those people they love him. Love God with all your heart, with all your mind, and God promises to love you back. Endelea.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Unamtafuta kwa bidii hapa kwenye ibada. Mungu ameleta walimu wazuri sana Mito ya Baraka Church. Ameleta walimu wazuri sana kubadilisha maisha yako. Hutaki kuja kuwasikiliza. Unaendelea na shughuli zako na kuomba kwa upendo. Mungu alipokuona Alikupenda, alipokuona akakuchagua, akutofautishe na wengine ambao kwao neno la Kristo ni upuuzi, kwako neno la Kristo sio upuuzi. Njoo usikilize yale ambayo Mungu ataka kwa njia hiyo akutofautishe na wengine katika magumu ya maisha unayopitia. Ni baraka za Mungu zilizo tayari kuepusha ugumu wa maisha unayopitia. Ugumu wa maisha unaopitia unaondolewa na baraka za Mungu. Hutaweza on your own. There's no way on your own you can overcome the hardships of life. Maisha unayoishi utake usitake. Endelea mtumishi wa Mungu, maana I have so many things. Naomba usome 21.
Niwarithishe mali wale wanipendao.
Niwaridhishe mali wale wanipenda. Mito ya baraka. Mpende Mungu huyo akuridhishe mali. Mimi nampenda. Unanisikia? Mimi nampenda. Na Mungu ananiridhisha mali. Hey, hata kama kipofu Mungu ameridhisha mali. Shangilia kwa makofi. We huoni? Huoni? Mimi natembea na minista, imefunguliwa makaratasi hapa Tanzania. Minista anatembea nao. Naweka maspika pale juu kuonyesha nampenda Mungu. Tunampenda Mungu. Magari makubwa manisa tunaweka maspika yale pale. Yale maspika pale. Yale maspika tunampenda Mungu. Unanielewa? Mungu anawapenda wale wampendao, awaridhishe mali, awape kibali na upendeleo. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Nataka ubadilike. Ubadilike kwa sababu Mungu ana mambo makubwa na maisha yako. Kama hujaona hiyo, hili kanisa ni kielelezo cha upendeleo wa Mungu. Shangilia kwa makofi. Kanisa zuri namna hii. Watu wakaniuliza, mliwezaje kupata katikati ya mji? Nikasema hapana, hatukupata sisi. Mungu aliniambia, aliona wivu kwa mataifa kwa katikati ya mji. Akasema sasa atakaa. Shangilia, tuko hapa sio kwa sababu nilichagua mimi, ni Mungu amechagua. Shangilia kwa makofi. Shangilia, shangilia, shangilia. Pende Bwana Mungu wako, mtumishi wa Mungu. You will never regret, hutajuta. Aliyejenga kanisa hili Thomas Limo akasema, mchungaji tofauti na wachungaji wengine, maana wewe umeingia mchungaji ukiwa na kanisa, ukiwa na majumba yako, ukiwa na miji. Sikuingia katika kazi nitafute utajiri. Shangilia kwa makofi. Sikutafuta kazi kwa sababu tayari Mungu alipokuwa ananiita ilikuwa miezi 5, alisema I put you in my house. Nikiwa na miezi, nitakuweka nyumbani mwangu, lakini usifanye haraka. Tulia. Tulia. Bwana asifiwe.